Madawa ya kulevya nilianza kupata kutoka kwa rafiki yangu nilikuwa nasoma naye shule. Ilikuwa kuna ile kipindi watu wanakuwa na disco ile baada ya graduation nini, kunakuwa kuna disco. Sasa katika kumuona yule rafiki yangu amechangamka, yani kutokana na sisi tulivyokuwa na yeye alikuwa tofauti na mimi, nikamuita nikamuuliza, vipi bwana, mbona wewe leo uko vizuri na furaha? Ndo akanielekeza akaniambia, mimi nilikuwa nasikia tetesi kwa watu wengine wa chini kwamba yule jamaa anatumia kitu fulani na fulani. Kwa hiyo katika kumuuliza ndo akaniambia mimi ninayo, nataka na uchangamke. Ndo tukaenda chooni, akanipa bangi kwa mara ya kwanza, nikavuta kama moshi mbili, akanipa na konyagi ile nzio, kuna konyagi vile vya pakti, konyagi zile ndogo, nikakunywa na mimi nikawa sana najisikia ile raha raha. Kwa hiyo nilipofika pale kwenye mziki kweli bwana, mimi nikawa nimechangamka. Kwa hiyo ikawa inanipa kwamba ile kitu inaniletea furaha. Mimi sikuwa na mategemeo kwamba ile kitu ina madhara kwangu. Nakumbuka mimi siku hiyo hiyo mimi niligundulika kwamba nilikuwa nimetumia kilevi. Maana nilipofika nyumbani hali yangu ilikuwa tofauti sana na walivyonizoea. Mimi nilikuwa kwanza nashukuru Mungu alinijalia kitu ilikuwa inaitwa ile brightness darasani. Maana nilipomaliza darasa la saba nakumbuka nilikuwa ni mtoto wa pili kimkoa Arusha. Japo natumia, nikapangiwa shule moja ilikuwa inaitwa Osiligi, lakini sikuendelea na hiyo shule, ikabidi niendelee na shule hiyo hiyo nilikuwa naisoma mimi, ilikuwa inaitwa SOS pale. Lakini kutokana na ile matumizi yangu ya madawa kulevya, niliweza kusoma kwa miezi miwili tu form 1 na nikaweza kufukuzwa shule. Kipindi hicho sasa wazazi wangu wanajaribu kutafuta mbinu tofauti tofauti za jinsi gani nitaweza kubadilika. Nikaweza kupelekwa kwa mashehe, kuombewa sana dua, kwa mapadri. Walijaribu kila aina ya njia ambayo kama mzazi yani anaweza kujaribu kwa mwanae, lakini yote ilishindikana. Kuja hapa Sober House ndo nimekuja mwaka 2015 mara ya kwanza. Kipindi hicho bado Sober Inn bado ni changa. Kipindi hicho ndo tulikaa nao yani ufunguzi mara tukakaa hapa ndani. Kwa hiyo nilivyotoka nikasema sawa, kama unga kweli unga naona unanipeleka vibaya, lakini bangi na pombe kwangu mimi sio tatizo. Kwa hiyo nilivyotoka nikawa naendelea na matumizi ya bangi na pombe. Maana nilipokuwa natumia bangi na pombe sasa nilishazoea mimi zile bangi nikawa naona na pombe kwamba hazina ile stimu ambayo mimi ninataka niwe nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nimerudi tena kule. Sasa mimi katika kukaa pale nyumbani kuona saa nikakaa kama miezi minne hivi mitano natumia bangi na pombe kiusiri. Mwisho wa siku nilivyoona wale bado hawajanifanyia mpango wowote, siku moja nikakutana na hela zimekaa pale za mzazi wangu kama milioni 24, nikatoroka nazo. Nikatoroka nazo nikaja Dar es Salaam sasa. Ndo nikaanza sasa ile ile yenyewe kudumu tena, kama unavyojua wateja. Kane kama mwezi mmoja tu nikajikuta tena nimeshaishiwa. Mimi sijazoea kufanya kazi za hizi nje, sijawahi kukaa, mimi nimezoea maisha yangu ni ya shuleni. Kwa hiyo ile maisha mtaani mimi ikawa inaniwia vigumu sana. Mwisho wa siku nikajiingiza kwenye makundi ya uwizi. Nikawa ni mwizi wa mfukoni kwa watu, wananifundisha tunaenda kuiba usiku kwenye manyumba ya watu. Yaani nimeepuka mambo mengi sana, ni kama vifo nimevikwepa vingi. Sio kwa uwezo wangu, kwa uwezo wa Mungu, yani kwa leo ndo ninaweza sasa kukaa na kufikiria. Kipindi kile unapokaa katika matumizi huwezi kuona unafanya kitu kibaya. Kwako unakuwa unafanya ili kutokana uondoe yale maumivu ya unga, maana unga unakuwa na ile harufu yenye maumivu sana. Kwa hiyo unajaribu kila aina ya njia, jinsi gani kwa njia na njama yoyote upate. Mteja kama mimi siogopi leo hii kumuua mtu, kama ili mradi nipate unga wa kuvuta au bangi au nini. Ya, maana kitu mimi kinaniumiza zaidi ni ile kufika hadi chuo, nimebakia miezi miwili nimalize chuo, nichukue degree yangu. Nikaweza pale pale kuacha chuo, kuandika barua ya kupostpone, yani afu ile postpone maana nimesha postpone mwaka wa tatu chuo, ikabidi ifanyaje, ni disqualify kwamba mtu hatuwezi kuendelea naye. Afu nikija sasa hivi nikija kuangalia ile ndoto yangu imeishia kwenye, yani leo sina kitu ninachokimiliki zaidi ya nguo nilizovaa. Wakati kwa muda nitakuwa na mtu ambaye naweza kumiliki labda familia yangu au vitu vingine, lakini kutokana na yale matumizi ya yale madawa kulevya leo sina kitu ninachoweza kukimiliki. Akili yangu yenyewe nashindwa kuimiliki, namilikiwa kutokana na yale madawa. Kwa upande wa afya mimi napenda nimshukuru sana Mungu. Maana kipindi ninapokuja hapa ndani nilikuwa yani ni mtu dhoofu kabisa yani.
Nilikuwa kula siwezi, yaani hata kubeba kitu cha kilo 10 nilikuwa siwezi. Ushauri wangu mimi kwa wanafunzi, kwanza ningependa sana niombe udhibiti wa haya madawa ya kulevya uweze kufanyika. Lakini nikiangalia kwa wanafunzi pia niangalie kuna vitu tunaita hizi peer groups, tunasema makundi ya vijana vile. Mara nyingi makundi ya vijana ndio inapelekea katika utumiaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Masuala ya kifamilia, mtafaruku ule wa kifamilia mara nyingi hupelekea pia wanafunzi kuweza kuingia katika madawa ya kulevya. Swala la mapenzi mashuleni, hili pia ni mojawapo ya mambo ambayo anaweza akampelekea mwanafunzi kuingia katika haya madawa ya kulevya. Maana ukishakuwa mteja hata paka anakuwa na thamani zaidi yako. Leo hii mimi ni mteja, paka anaweza akakaribishwa ndani akalala kwenye kochi. Mimi ninakuja kwetu na nafunguliwa mlango nachunguliwa, nikishaonekana ni mimi, unataka nini? Kitu fulani napewa kwa nje, bwana wewe utalala nje.